Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kusababisha mkusanyiko huu sasa hivi hapa. Lakini mimi niseme tu hii ni faraja kwangu, kwa sababu kwenye grupu la Alawi niko muda mrefu, na sometimes magrupu haya yapo kwa ajili ya kutengeneza, na unapokuwa kiongozi lazima una hekima, upokee mazuri, mabaya, ya kuumiza, ya kufurahisha, lakini lengo kwamba wale pia nao ni watu wako ambao unatakiwa uongoze. Leo ni siku adhimu sana kwangu, ziara hii ya kuja huku kwa ajili ya kufutari, lakini si vyema kama binadamu mkikutana msizungumze mawili matatu. Tukianza la kwanza kwenye migogoro, ni wenyewe mashuhuda. Alhamdulillah, sasa hivi shirikisho la mpira miguu tunakwenda vizuri Unguja na Pemba, na mpira unachezwa, kwa sababu migogoro ilikuwa inasababisha mpira pia usichezwe. Maana wenzetu kisiwa cha pili ilikuwa amegoma kabisa. Lakini mimi niliangalia nini kinapelekea kuwa na migogoro. Ushirikishwaji ulikuwa pia nao ni mdogo. Kwa bahati nzuri hapa pia naye mwenyekiti wangu kamati ya mashindano ambaye pia ni mjumbe wangu kamati tendaji, tunashirikiana kwa ubora wetu kuona shirikisho hili ni letu sote. Marais hawezi kuwa wote, anakuwa ni mmoja, lakini anakuwa na watendaji wake ambao wamewapa nafasi chini wamsaidie kazi, mazingira mengine yaende. Lakini kwenye hili kamati tendaji, kamati zangu ndogo ndogo, tumejitolea sote tuone tuna overcome vipi tatizo kubwa la migogoro. Na alhamdulillah sasa hivi kwa kupitia falsafa hii ya ushirikishwaji tumeweza kutatua migogoro mingi na vitu vinakwenda hatua kwa hatua. Na migogoro hii ipo baina ya mashirikisho, maana nimekusudia sehemu mbili hizi, Unguja na Pemba, lakini pia kamati na kamati. Kwa hatua hii naweza kusema kwamba kamati zinashirikiana vizuri, na kwa bahati nzuri ndani sasa hivi tuko vizuri na hakuna migogoro ile ambayo inasema sasa hivi tunazuia hata kucheza mpira usichezwe. Ile kuhatalifiana kidogo kwamba jambo zuri linataka kutengenezwa, ile ipo kwa sababu tunataka tuwekane sawa, na ndio maana tunakwenda katika uhalisia uliokuwa uko mzuri. Kwa bahati nzuri baada ya Azam kuanza kuonesha mpira na PBZ kutia fungu hilo dogo, pia wamejitokeza na watu wengine kuona kwamba wanasupport vipi sasa namna ya kuboresha mpira wetu. Ndio maana mnaona ile man of the match anapata zawadi na mazingira mengine kama hayo. Kwa hiyo wadhamini tayari wameona kwamba kuna hatua zinapigwa na shirikisho, na ndio maana sana wao wamekuwa convinced, wanaingia kuona wanashirikiana na sisi kwenye kuboresha mpira wetu. Kwa upande huo sasa, na ndio maana mpira umeanza kukua siku hadi siku. Na kiukweli niseme wazi kabisa, bila kubalance hali ya mashirikiano na kuboresha uhalisia mzuri wa utendaji, hata wadhamini nao vile vile wanaweza kutukimbia. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah tunakwenda vizuri, sababu mipango ni iko mingi. Na ndio maana sasa hata zile kamati zangu nyingine ikiwa mipango na fedha, kamati ya habari na masoko, tayari wameingia kwa uhalisia mkubwa namna kutuletea wadhamini wengine, kwa sababu tuna mashindano hapo tunaandaa ambao muda si mrefu tutatangazia rasmi, lakini tabini niseme tu kidogo hapa. Tumezungumza na wenzetu Tanzania Bara kuhusu kombe la Muungano, hata kama alitoi mwakilishi wa klabu bingwa, lakini tunasema basi tusiende katika hatua ile kama zamani, tuende katika hatua ya hawa wawakilishi wetu wa klabu bingwa, hata na shirikisho, tuone kuna mashindano tunayaweka pale, tuweke fungu zuri, at least atakayelipata liweze kumsaidia kwenye kutuwakilisha kule vyema. Na hiyo mipango iko vizuri sasa hivi. Tuna mashindano hayo ya kombe la Muungano tunataka tuyarejeshe na tuko hatua nzuri. Lakini pia tumeona kwamba timu zetu hizi za taifa zinakuwa zinakosa mashindano, pengine sometime mwaka unapita hazipati mashindano. Tunapapatua at least Senior Challenge Cup irudi, lakini pia under 20, under 17 nao pia pate mashindano. Lakini tukasema tusiasubiri yale, hata sisi kama Zanzibar tuboreshe, tuweke mashindano yetu, aidha kama tutaita Utalii Cup au vyovyote vile, lakini ya national teams tuwe na mashindano hayo kila mwaka, at least timu zetu za taifa hizi ziweze kushindana na ziwe active. Ni lazima kwenye vikao vya CECAFA sisi tuzungumze yala kwetu. Kuna hoja zinazungumzwa kwamba kimataifa hatufanyi vizuri, lakini mimi nasema hata locally ndani kwetu pia hatufanyi vizuri. Tufanye vizuri nyumbani kwanza ili tupate fursa kimataifa. Na tukifanya vizuri nyumbani, hata tukienda kwenye vikao tutasemea, wakitaka structure yetu ya mpira ipo vizuri, wakitaka miongozo yetu iko vizuri, lakini wakitaka pia ligi zetu wakiona zina ubora, maana yake wanaweza kutusaidia aidha kifinance, lakini pia kupata nafasi hiyo ambayo tunaigombania ya CAF na FIFA, tuona sisi wanachama halali moja kwa moja. Sasa hivi tuna viongozi tofauti wa FIFA na CAF tunazungumza nao, lakini pia na wenzetu wa TFF kuona kwamba tunasaidiana vipi kukuza vipaji vya vijana wetu wa taifa hili la Afrika. Maana nikizungumzia Zanzibar iko ni miongoni mwa nchi za Afrika. Kwa umoja wetu tunashirikiana kuona kwamba vipaji hivi vya watoto vinakuwa na vinafika mbali zaidi. Tunashirikiana, tunazungumza. Japokuwa kuna ukakasi, up and down zipo nyingi, lakini naamini wazi iko siku tutafika na mwanga utatumulikia kwetu na tutafika kwenye malengo yetu ambayo tumeyakusudia. Sasa haya nilisema niyazungumze kwenu kwa sababu na nyinyi lazima mufahamu kama ni wadau ambao mnafuatilia mpira wetu, kwa sababu grupu hili la Friend of Alawi ni grupu ambalo linazungumza mambo mengi ya kuona changamoto kama ipo inaokolewa vipi, lakini pia kuonesha kwa maana kwamba kama kuna mtu afanye vizuri pia anazungumza kwenye grupu hili. Lakini mimi wazo langu ninapokuwa natakiwa kuzungumza, kudiskasiwa kiongozi, basi tuzungumze lugha zile ambazo za kutengeneza, kwa sababu sote ni binadamu na kila mmoja ana nyongo na anaumia. Sio kama unaweza kustahamili tu, ipo siku na wewe yatakushinda utasema. Lakini grupu hili liwe sasa ni positive way. Hata kama unataka kubomoa jambo, kuona kwamba hili haliko sawa, basi tafuta, chuja, chuja. Wapo watu kwenye grupu hili wana uwezo wa kuchuja mambo. Chuja mpaka ile point iwe ya msingi, afu naiachia kwenye group kwa lengo la kutengeneza hili jambo tukafika mbali. Niwapongeze viongozi wa grupu hili. Kwangu mimi sina kinyongo na mtu yoyote. Sina mtu mimi kusema kwamba huyu wa kwangu, huyu si wa kwangu. Watu wote wa kwangu. Na nimefanya hivi kwa sababu lazima tuondoshe makundi. Lakini grupu la Friend of Alawi, ninyi ni members wa shirikisho la mpira wa miguu, hata kama ni out member, lakini still bado mna discuss mpira, ninyi ni member wetu na mnapaswa kujisajili halali kwetu, tukakujueni saki halali kwamba ni official member wa grupu wa shirikisho la mpira wa miguu, ili sasa tuyachanganue yale ya kwetu kwa umoja wetu. Miaka miwili ilikuwa si miaka starehe kwangu kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Ofisi ilikuwa mbovu, miundombinu mibovu, mpira ulikuwa hauchezwi, ligi rufaa kibao, ligi haimalizi, ligi haina zawadi, kamati hazijakamilika, Pemba kuna migogoro. Yaani nikikutajia zile shida zilizokuwepo pale, nakuweza kusema dah, huyu jamaa kaenda kujiumiza pale bure. Lakini hii ni nchi yangu. Kama itakuwa naikimbia nchi yangu isaidie, maana yake nini? Itakuwa sifanyi jema. Lazima mimi nijitoe kama kijana sasa, na mimi ile sehemu yangu sasa niingize, na nimepata fursa kwenye hii niitumie. Na ndio maana nikaitumia, na alhamdulillah sasa hivi tunakwenda. Na nyinyi wenyewe mtazungumza sasa hivi hapa, kama kuna jambo mtalisema, lakini pia tutakuwa mashahidi wa kusifia. Na mimi ndo nimesema Friend of Alawi pia wasifie mazuri ambayo wanafanya shirikisho la mpira miguu kwa ajili ya kutengeneza. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kunipa muda huu kuzungumza na nyinyi, kwa sababu namalizia miaka yangu miwili sikupata fursa kama hii. Lakini sameheni sana kwa sababu nilipotoka ilikuwa kugumu sana. Sasa hivi kidogo hata hii koti inaanza kunibana kidogo, kwa sababu at least ile hali inaanza kuonekana afadhali kidogo. Mimi kama kiongozi wa mpira nchini na nyinyi kama ni wadau wangu, lazima mfahamu shirikisho la mpira miguu mpaka sasa hivi pengine limefikia wapi. Mara nyingi sana urithi wowote unakuwa ni faraja, lakini sometimes urithi mwingine pia naona kuwa maumivu. Nimerithi kijiti cha shirikisho la mpira miguu Zanzibar kama rais wa shirikisho hilo. Lilikuwa shirikisho liko shidani kidogo, na mimi kwa sababu nimepokea kijiti kile kwa muda mfupi tu wa miaka miwili ambao mwenzangu aliyekuwepo mwanzo amejiuzulu. Kwa hiyo lazima uwe na mikakati mizuri na kwa muda ule ule wa miaka miwili at least uweze kuiapply. Nilipoingia pale kwenye shirikisho nilikuwa na mikakati mikuu mitatu tu. Mkakati wa kwanza ulikuwa ni kuondosha migogoro. Lakini mkakati wa pili ulikuwa ni kuweka usalama au kuboresha zaidi usalama kwa ajili ya wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye shirikisho, waone kwamba sasa hivi kuna fursa na wao waingie. Lakini tatu ni kuboresha mahusiano mazuri baina ya mikoa, wilaya na taifa kisoka, lakini pia kimataifa. Lakini pia huwezi kusema tu kwamba kuna ligi kuu peke yake, kuna kanda, lakini kuna FA Cup na kuna ligi ya wanawake na kuna under 20 Premier League. Kwa sasa hivi tukiangalia First Division League, ligi daraja la kwanza kanda, of course TV3 ameingia pale kwa ajili ya kuonyesha mpira wetu na anatupa kile kiasi ambacho at least uendeshaji wa kulipa waamuzi na mazingira kama hayo halipatikani deni, mazingira mengine yanakwenda vizuri. Lakini pia FA Cup Zanzibar Cable ameingia na anaonyesha mpira wetu na ameingiza kiasi kidogo cha kuona kwamba uendeshaji pia pale napo unakwenda vizuri, kwa sababu kusimamia ligi si issue nyepesi. Waamuzi wanatakiwa kulipwa, lakini pia Wale watu ambao wanafanya zile activities na wao pia wanataka kupata chochote kwa zile hatua za kwenda huku na kule, mafuta na mambo mengine kama hayo. Sisi kama shirikisho kwa upande huo tunashukuru wadhamini wote kwa sababu wameonyesha nia ya dhati na sisi tunashukuru sana na hatutowaangusha. Kwa upande huo sasa, ndio maana mpira umeanza kukua siku hadi siku. Na kiukweli niseme wazi kabisa, bila kubalance hali ya mashirikiano na kuboresha uhalisia mzuri wa utendaji, hata wadhamini nao vile vile wanaweza kutukimbia. Nimesema nimezungumza vitu kwa ufupi.
Ndio.
Miongoni mwa mipango yetu, wachilia mbali ofisi, lakini pia tuna uwanja ambao wa shirikisho. Tayari kamati yangu mipango na fedha wameshaandaa mpango wanaomalizia, na ile structure ile majengo atakavyokuwa. Tumesema tu serikali inasema itatoa support, lakini mpaka waone ule mpango. Kwa ule mpango unamaliziwa, utapokuwa ushakamilika na kupelekwa sehemu husika, tutaizungumza sasa official na mtajua katika utaratibu wake. Kwa sababu ni lazima, of course, ofisi lazima ipatikane na uwanja ambao, kwa mfano kama sasa hivi uwanja wa Amani unataka kufungwa, sasa ndio tucheze ligi, lazima tuna viwanja vingine ambavyo ligi yetu iendelee na mambo mengine yaendelee, kwa sababu nataka kutengeneza ule uwanja, hatuwezi kujua utamaliza muda gani. Asante sana kwa swali lako, lakini nalijibu hivyo. Tupo kwenye mipango mkakati wa kupata ofisi yetu, lakini pia na mazingira mengine ya academy na nini, vitu vingi ambavyo tuko navyo katika plani zetu.